Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, as you know, kumekuwa na maneno mengi sana mtaani kwamba yule mtoto wa pili ambaye si tunajua au tunafahamu kwamba ni wa Diamondplatnumz, watu wengine wamekuwa wakisema kwamba yule mtoto sio wa Diamond ila ni wa Ivan Semwanga, marehemu huyo aliyekuwa mume wa ZarithebossLady kipindi cha nyuma kidogo na kufanikiwa kupata kama watoto watatu hivi. Sasa watu walikuwa wanasema kwamba Prince Nillan huenda akawa ni wa Ivan Semwanga. Sasa baada ya ugomvi siku za hivi karibuni kuibuka mkubwa sana baina ya Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi, mwanadada huyu kutoka huko nchini Marekani. Mange Kimambi pia alianza kumchambia Zari the Boss Lady watoto wake. Hii ni baada ya Zari kuwachamba watoto wa Mange Kimambi. So Mange Kimambi pia naye akakasirika na kuanza kuwachamba watoto wa Zari the Boss Lady na kufichua hiyo siri kwamba huenda Prince Nillan akawa sio wa Diamondplatnumz cause anafanana kila kitu na marehemu Ivan Semwanga. Sisi hatujui kama ni maneno ya kweli au la, lakini according to Diamondplatnumz leo hii akumbuka ni happy birthday ya Prince Nillan. I mean leo hii siku ya Disemba 6 mwaka 2018 ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa mtoto huyo Prince Nillan. So ni happy birthday ya Prince Nillan. Tulitegemea Diamondplatnumz kuonyesha negative response baada ya maneno hayo kusambaa sana mitandaoni. Oh, sio mtoto wa Diamond, sio mtoto wa Diamond. So watu wengi walitegemea Diamondplatnumz kutomposti kabisa Prince Nillan, lakini hali imekuwa tofauti kwa Diamondplatnumz cause mapema tu leo hii ilikuwa majira ya saa 6 hivi usiku aliweza kumpost Prince Nillan kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno mazito. Diamond aliandika hivi 2 years back, kwamba miaka miwili nyuma, God blessed me with my first son. Mwenyezi Mungu alinibariki na kupata mtoto wangu wa kwanza. And I named him Nillan, na nilimuita Nillan. Means the moon, kwamba Nillan inamaanisha mwezi, origin, popularity na handsome. So maana halisi ya neno Nillan ni handsome. And is real handsome, na ni handsome kweli kweli. Shining more than a star, cause he has the moon, he had the moon blood. Original damn popular. Happy birthday Lani, daddy loves you. Akamtag Prince Nillan kwamba ni handsome na ni handsome kweli kweli, na anang'aa zaidi ya nyota na damu yake ni damu ya mwezi. So Diamondplatnumz aliweza kuandika maneno hayo mazito tena kwa lugha ya Kiingereza. And as you know, Kiingereza kidogo kinatupa tabu sisi wa Mbeya, lakini hivyo hivyo sisi tunaendana nao hivyo hivyo. Huu unaitwa umbea wa internationali. So Diamond hajafuata maneno ya watu kama watu walivyokuwa wanasema, oh, yule Nillan sio wa Diamond, Nillan sio wa Diamond na vitu kama hivyo. Watu walimwandama sana Diamond baada ya Mange Kimambi hakuanza kumchamba Prince Nillan kwamba hafanani kabisa na Diamondplatnumz ila anafanana na Ivan Semwanga. Diamond hakuishia hapo, aliposti picha nyingine tena zikimwonyesha Prince Nillan mtoto wake huyu kipenzi kabisa. Akisha kuandika caption ifuatayo, aliandika hivi: because you are too blessed my son, kwa sababu umebarikiwa sana mtoto wangu. Young, we ni mdogo sana. Handsome, ni handsome sana. Rich, wewe ni tajiri pia pamoja na famous. Imagine that. Kwamba fikiria hivyo. Huwezi amini. Akamtag Prince Nillan. So Diamondplatnumz ameonyesha mahaba mazito kwa mtoto wake, namzungumzia Prince Nillan. Ametupilia mbali maneno ya watu kwamba Prince Nillan sio mtoto wake, ni wa Ivan Semwanga na vitu kama hivyo. Lakini yeye anaamini na anaendelea kuamini kwamba Prince Nillan ni damu yake. Unajua mama wa mtoto akishakwambia kwamba huyu mtoto ni wako, inabidi uamini tu, cause mama ndiye anemjua mtoto. So Hata kama kikudanganya inabidi uamini. Hadi kufikia kukuambia wewe kwamba ndiye baba wa mtoto, ajua kabisa kuna asilimia kama 75 hivi za ukweli kwamba huenda mtoto akawa ni wako. So usibishebishe jamani. Kuna watu wanakataa mpaka mimba. Oh, mimi sitaki huyo mtoto sio wangu na vitu kama hivyo. Wakati ulishananili mtu mpaka kukwambia kwamba huyo mtoto ni wako, ajua kabisa ulishananili naye. Yani umenanili hiyo nanili mimi sifahamu. So Diamond baada ya kuambiwa kwamba Prince Nillan ni mtoto wako, hakubisha. Cause alishahusika pale kwenye nani. Ebane, mbali na Prince Nillan, mastaa wengine ambao wamezaliwa siku kama ya leo ni Jack Wolper. Pia naye alizaliwa siku ya Disemba 6. Sasa leo nataka kushuhudia wale team Disemba. Wangapi wamezaliwa mwezi Disemba? Iwe ni tarehe 1, iwe tarehe 2 mpaka tarehe 20 na ngapi huko. Wangapi wamezaliwa mwezi Disemba? Utaniachia maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Takuacha ukitazama mwendelezo wa vichambo vya mwanadada Mangekimambi kwa Zari the Boss Lady. Takuacha ukitazama. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa and COZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Napatikana kwa jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha zaidi na zaidi. Sina mengi ya kusema, zaidi ya kusema bye bye.
How? How watoto wake wanakuwa vibogoyo? Eh? How? Alafu I mean, it's 2018. Nani watoto, yani vile, yani how? And basi from now, like ukiwapiga picha uwafunge midomo, yani usinani hivyo, because it's like it's just weird. Like it's just too weird. And like mimi as a mom, like when I see something like that, it just makes me like super uncomfortable, and I have to do something about it. And doing something about it means like talking about it and like, just like speaking out. I mean, he has to claim you. Sijui he has to make you public before you give him that good good. Boss lady, wewe mwenyewe siku hizi dai anakulala kimya kimya. Eh? Story tunazo. Ni vile tu yani nilikuwa sijakupatia muda. Wewe mwenyewe siku hizi dai anakulala kimya kimya kisa nyumba. Kisa nyumba usihame. Unalala wewe mwenyewe sasa hivi kimya kimya. Nyamba. Boss lady maitako. I have 4 houses in South Africa, maitako. We ungekuwa nao. Yaani watu hawajui tu wewe. Sasa hivi dai anakuja pale unafanywa tu unatulia ili upate pa kuishi. Hebu toka jamba mbele. Kumaliza ndio mbaya. Eh? Aha, kaanza yeye kutokana na watoto kwa mimi mniache kabisa yani. Ehe. Limama lizima lize limekaa hapo busy taking care of like her own teeth, lakini teeth za watoto anaziacha. Eh? Busy kuvaa braces in her 40s. Hivi mtu gani yuko in the 40s anavaa braces? Eh? Alafu tena hapo hapo ni boss lady. Boss lady hauvai braces. Unaenda kufanya veneers. Mama, unaenda kutoa dola 20,000, dola elfu ngapi, unaenda kufanya veneers. Huvai braces. Eh? Sasa wewe unaangalia nao as mafans wako ndio wanadhani eti haujarudiana na Dai. Haujarudiana ni kwamba sasa hivi wewe ndio umefanywa side chick sasa. Yaani wewe sasa hivi ndio umefanywa side chick kisa nyumba. He! Boss lady, watu tulikuwa tumekukalia kimya wewe. Eh? Nilikuwa nakusubiri uje ujilete nyamba. Kwenda. Eh? Kisa kwa kila siku kumtocha mtoto wa watu. Hey, let him claim you in public. Sijui nini nini. Mbona sasa hivi wewe hakuclaim? Mbona is not claiming you? Na bado unampa good good, unampa nani? Eh? Sema na swali. Where was this energy wakati yeye alipokuwa akiabuse watoto wangu? Eh? Mbona sikuwaona mmekasirika hivi? Sasa hivi ndio mnajifanya mnajua kwamba watoto hawataki kutukanwa, eh? Mkuki kwa nguruwe, eh? Tatizo huyo Zari alikuwa hajaambiwa Kwamba mimi ndio yani kwenye hiyo vita ya kuwabizi watoto ni bingwa, yani nina kombe. Alikuwa hajaambiwa, alizani kwamba nani nitamchekea kijuujuu watoto wake. Mama yuyu nitamfanya ataumwa tumbo la uzazi, yani ata regret kuingiza watoto wangu kwenye ugomvi. Nyie mngemwambia bwana huyo Mange hizo vitu za kuchamba watoto kashazipigana miaka yote, na huo ni lazima azishinde.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.